Guys, kama hujawatch hiyo documentary ya BBC about African women being lured to hizi countries za huku nje, especially Gulf, hebu enda watch. We have been talking about this thing over and over again. Yeah? Ukiona tu mtu pahali tu ati anaanza kukatia online ati ni mnaijo, sasa wewe umeanza tu baby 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 baby. Hmm? Ushaambiwa shake that nyash, wewe pia umesha shake. Tuma tuma sijui nini, umeshatuma sijui fanya nini, then mtu hata uji from nowhere hata amekutumia visa na ya ticket ati kuja sijui Dubai, kuja sijui, my friend, run. You see the same thing which is happening in Kenya, the same thing which is happening in Uganda. So Uganda kuna syndicate yao yenye ambao wanadanganya mademu with a very good life, wakifika huku wanapelekwa mpaka kwa malls, they do shopping za manguo na nini. Wewe hujui kazi gani unaitiwa. Wao wanafikiria venye umeangukia. Kenya the same same things. Hawa manaijo ambao wako mostly Kilimani. They call you, wanakulure na good lifestyle, utakunywa hapo ka champagne yenye hujawahi onja hata ulambe mpaka chupa utaonjewa, utapewa Hennessy hapo ni county imewekwa ndani. Wewe uoni vile venye life is good, then they tell you, okay, fanya hivi, we have a job for you in Dubai. Then wewe ndio huyo. Uliza hao masocialites wetu wanakujanga huku nini wanafanyiwangwa. Mtu unalala mpaka unakunyiwa kwa mdomo ndio upatiwe 100K. Unakojolewa, then to make it worse, ya, wala kuchukuanga video. So this lady mwenye alijirusha akakufa, si alichukuliwa video na video yake kwa Telegram akifanywa hizo vitu zote. Sasa hebu imagine, what will you tell your families, your friends? Ati kuwa ulienda Dubai, umechukuliwa, umewekwa kwa five star hotel, ukachukuliwa ukapelekwa kwa yacht pale, ukafanyiwa hizi vituko zote, unakojolewa, unakunyiwa kwa mdomo na unameza na unafanya hizi takataka ghasia zote for the sake of kukuwa na kitu ya ati ukuwe na do, yani this expensive lifestyle venye wanachukuanga ma Instagram, yani lifestyle yao kwa Instagram mwenye ukiona venye wewe unashindanga wow wow kama ambulance. You wish you knew what these women, these ladies always go through ndo afike that point of flashing that life, because most of them are lazy. Most of these kind of women, I'm not afraid to say they are lazy. They want good life, quick money, but they don't want to sweat. Makucha zao ziko hapa, hata sijuangi wanaoshangaje rasa. Hawatakangi ah. Yeye kitu yote yeye kwanza ni wa mademu wamesikia ati mdemu ako Saudi, sijui mdemu ako Qatar, sijui Dubai anafanya job yao. Anakudharau a thousand times. Na yeye natakuja live hapa akwambia tap tap send tap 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 your screen, tap tap your screen. Na wewe bado mjinga wewe ambao unasuguanga hicho, wewe mjinga bado ndo utatuma hizo magift. Wewe mjinga mwenye unasimamanga kama watchman Papa Shirandula pale kwa gate ukichomeka na jua ukipiga masaluti, bado wewe ndo utatoa pesa yako yenye ambayo mama yako amekuomba na mkasema hauna na hauna mpaka ukaswear, yenye ambayo brother yako amefukuzwa shule, wewe unasema huna pesa but uko na ya kununua gift utumia washenzi. This is what these people are exposing. This kind of lifestyle. Quick money which end you into your early death. Mwenye ambaye watch search hapo BBC African. Hmm? Venye we anyway, sina mengi ya kusema kwa sababu most of them ukiwaambia kuna this and this, ati nimetumia visa, nimetumia air ticket na kuja Dubai, unaulizana nani, umelipa nini? Sijalipa anything. Huu msee unamjua ni company? Hapana, si company, ni chali yangu nilimpata online. Wanapatanga mademu online, wanatumianga 10K, 20K. 10K ni shilingi 200 na 250 ya huku, pesa ambayo unaweza toka hapo na ukakule lunch na ishe. Huu mtu kukutumia hiyo pesa si shida, wewe ukiwa huko ndo unaiabudu, pesa ni mingi. Mtu akutumie 20K ni 600 ya huku. Hata inunui vikiatu branded, hainunui kiatu ya maana. Wewe sasa ushaanza kuimba imba huyu mtu kidogo. Niliona paka demu mwingine amechukuliwa Kenya akapelekwa Nigeria, demu akaekwa kwa shamba analima. So saizi anatorokanga tu, anaishi kwa street akichukua simu ya watu, passport yake, kila kitu iko huko. Hata ukitaka kumsaidia unamsaidia aje? Yes, ametoroka, haezi kurudi. So yeye anahangaikianga tu huko. Mwingine akachukuliwa akapelekwa Seychelles. Seychelles pia huko ni kulima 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 kulima. Sasa wakati ambao mnaambiwa mnasema watu wako na uwivu. Hmm? Mkiambiwa ukweli mnasema tuko na uwivu. Sasa si afadhali tu muende mjionee.
Mwingine pia next victim ako kwa line pia anangojea, ataona tu hii video na skip, hataki kujua, kuna research anaona ni kama nikiuliza mabeshe zangu kwa huyu mtu ni hii ni job aina gani napelekwa, unaona kama mabeshe zako watakuzimia hiyo nyota yako, wewe ushaomoka, hutaki kujua, you go secretly. Ukishaanza kusuffer huko unaanza kutafuta ati oh, niletwa huku niko sijui Aljuman, niko sijui Ras Al Khaimah, wengine wanapelekwa huko Al Ain na lala na wanaume 10 kwa siku, utanisaidiaje? Wakati ukukuja huku tuambia, you didn't announce to us, you wanted to surprise us, then wewe surprise ikabackfire. Sasa wewe ndio umekuwa surprise. Pambana na hali mama. Wakati unasikizanga vitu kama hizi zinaingia na hii masikio unatoka na huku, itabidi tu ukifika huko unapambana na hali. Uza hiyo ikusu. Juu wengi wao kishafika huko na mpaka ulipe 500,000 ya Kenya. Hiyo ni kama kitu kama 15,000 dirham. Wengine wanalipanga mpaka unauza mpaka milioni 1. So hebu imagine hii kuma ambao unauza unapatiwanga 20 30 uje unauzia Pakistan 100 maximum. Utauza marango watu wangapi ndio ufikishe 20,000 dirham kama ni 30 bob? But shida ni ya muziki, sisi tuko na wivu wenye tuko huku nje, tukiwaambia huku nje ni kugumu, siku rahisi. Kuja na company, kuja kwa umejipanga na pesa yako vizuri, in case visa yako ishe, utajirenew visa na ujilipia accommodation bila stress, bila kusumbua watu, bila kuanza kuuza roskoko huku nje. Wanunuaji naye iko soko ndio mbaya, bei ndio mbaya, utauza 30 bob, 20 bob, mileage itaenda by the time unataka kusettle down. Anyways, guys, nipatie comment yako venye uliona hiyo, kama wenye ambao aliona hiyo documentary, if you saw it, because this is so sad.